Kachala, nimekwambia huyu mwenzako kajipanga, kaja na dau zuri kabisa, kakuzidi. Wewe unataka kunipa milioni 10 kwa siku, yeye anataka kunipa milioni 15 kwa siku. Mimi niko tayari kurudi kwake.
Bikidawa, hivi unajua wewe ni kishozi, halafu unataka kushindana na ninga, utachanika mabawa. Nakwambia utachanika mabawa, hutaiweza hii purukushani. Hizi mbio hutaziweza nakwambia. Sikiliza nikwambie. Sasa milioni 15 unaona ni pesa? Heti umpe milioni 15 huyu kijana handsome boy hivi. Unamwona na hadhi ya milioni 15 huyo? Mimi nitampa milioni 20 kila siku. Yaani ili lifala hili linapenda sifa hili libikachala. Mbona unapenda sifa we mama? Yaani mimi nimekuja na dau langu nikasema hapa full stop Bikachala haruki, linaongeza milioni 5 5. Kwani hadi uongeze 5, si uongeze hata 2, useme milioni 17. Limekwenda hadi kwenye 20. Nataka kukatisha watu tamaa tu. Ufala mwingi, jeuri kidali wewe. Dalili. Mimi sijui nilitukane. Mtoto ana pesa za mawazo huyo, alafu anataka kushindana na Taita, tajiri, Chifu Godilavu wa kike. Hivi fala eh? Hebu nenda katafute hela huko. Unakuja na chenchi zako za vikoba hapa unataka kushindana na mimi? Mimi mwenzako nishavukaga huko kwenye vikoba sijui kwenye nini. Nimevuka. Mimi ni bilionea.
Aise, vipi Bikidawa? Mbona unabinuka tena? Kwa hiyo hilo ndo dau kuja nalo ndo mwisho hapo, full stop. Haupandi pandi kidogo, hebu panda panda umpiku, huenda akakata tamaa pia.
Okay, anyway, ngoja nipande pande kidogo. Maana hako ka budget niliyoweka ka milioni 15 nilitaka angalau nikae na wewe hata wiki, maana kutoa kila siku hiyo milioni 15 pesa yangu niliokuwa nayo ilikuwa inakwenda hadi wiki moja. Sasa hapa itabidi nipunguze siku, hata siku 4 5 nikikaa na wewe inshallah nitakuwa nimeridhika. Basi mimi nitatoa milioni 22.
Bikachala, unamsikia madam tajiri huyo? Kaongeza 2 hapo, milioni 22. Acha niondoke naye.
Mate, halafu mimi ujimlaini huu unaotiririka ni upeleke wapi? Wewe sikiliza Sam, ina maana unahisi milioni 22 mimi nashindwa kuitoa kumpiku hapa? Hela hiyo, hela hiyo. Hiyo hela ya kuja kunitajia mimi mbele yangu, si hela za watoto hizo za kuchezea. Mwenda wazimu huyo hawezi kukutoa hapa kwa milioni 22. Mwambie aongeze dau labda. Sam, milioni 22 tuondoke babangu. Mimi hata ukikaa siku 4 kwangu nitaridhika tu. Wewe Bikidawa, huwezi kumtoa hapa huyu kijana handsome boy mwenye uchebe unaomeremeta kiasi hiki kwa milioni 22. Hapa hang'oki. Mimi nampa milioni 30 huyu kila siku. Nitampa milioni 30 kwa siku. Ko. Ko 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 ko. Ko. Mame, huo si mshahara wa injinia huo. Hivi hili limechanganyikiwa. Tena injinia ambaye anafanya project kubwa kabisa za miradi ya serikali. Mame, hili limama kumbe limepanga kabisa kunidhurumu huyu kijana. Hili limama kumbe limejiandaa kabisa. Bikachala, unatoa milioni 30 kila siku. Ya, natoa milioni 30 kila siku kwa ajili ya mbungo. Siko tayari hii mbungo iondoke ije kwako Bikidawa. Niko tayari kwa lolote lile. Lakini huyu Samu hapa nitahakikisha anabaki kwa wa kwangu, anabaki hapa nyumbani. Wewe utaniambia nini wewe? Unakuja hapa na pesa zako za mawazo. Umeona sasa umenipotezea muda. Lele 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 lele. Kumbe umekuja na kimilioni 22 chako. Sasa hicho siende ukanunue kiwanja kibada. Hebu ondoka hapa. Toka wewe. Ona anabinuka. Wewe usije ukatujambia hapa. Hebu ondoka, toka.
I say Bikidawa, toka ondoka. Huenda mimi sio fungu lako. Nenda katafute hela. Ukipata hela basi na mimi utakuwa umenipata.
Hela yako hiyo bora ukanunue kiwanja kibada.
Haya yamekushinda.
Halo. Sawa, kwa herini. Kwa heri Bikachala, nakutakia maisha mema na mbungo hiyo.
Na wewe pia.
Itafune taratibu baba. Sam, usimpe viuno kama vile ulivyokuwa unanipa mimi.
Usitupangie.
Wewe bwana nenda bwana.
Mkazie kidogo.
Ondoka Bikidawa bwana.
Mpe unogegedu lile gumu lile la msumari wa ncha 100.
Kanambia twende kindambanda, kanambia twende. Kanambia twende kindambanda, kanambia twende. Kanambia twende. Kanishika makende, kende mbwe, kende kende manke, makende oh, makende mama. Shika makende. Ah, nimemisi hivyo vitu bwana.
Weba mpenzi, njoo chakula tayari.
Eh? Nakuja mamangu. We mzee vipi, mbona unaingia kwenye nyumba za watu bila hodi wewe? Ala, we ni nani kwani? Unaniuliza mimi ni nani tena? Oya. Oya we, hebu kuwa na adabu basi. We unaingia kwenye nyumba za watu bila kubisha hodi, unaingia tu na kurupuka. Ukija kutukuta tupo faragha na mke wangu tunafanya mapenzi je? Huna adabu hata kidogo bwana mdogo wewe. Hapa nilikuwa naishi na mke wangu Bimlole. Kwani kahama hapa? Bimlole?
Bimlole mke wangu.
Abeba mpenzi.
Hebu njoo kwanza unisaidie kumchamba huyu babu bwana, ananichanganya.